Coach, we are having a trip tomorrow to Malawi against Silver Strikers. How are the preparations going on in the club?
As best as we can. Obviously, it's a FIFA break, so we're missing a few players still. But we do what we have to do to prepare as best as we can and to respond to the challenge that is in front of us.
We're going to face another team from another country, Silver Striker from Malawi. How do you see Silver Striker and how do you see the game?
It's a Champions League, so every team has some quality. Otherwise, none of those teams would be participating. So it's a good team, just like Wiliete, the team that we played in the round before, was a good team as well. So we've done our analysis. We know what to expect from them. We also know what we have to do on our end. And as I always say, it's one thing knowing the opponent. It's one thing respecting the opponent, which we always do. But the priority is always to deliver the work that we have to do in the first place, no matter who you're facing. So respect the opponent, just like respect every opponent that we play. But the end result and what we're looking to achieve is ultimately the same, which is to win.
Coach, day by day we witness a lot of improvement from the players' motivation. What is the secret behind this situation?
We always try to improve on a daily basis. It's the nature of any professional in any profession in the world. You're looking to improve on what you do. So for us, it's no different. And you will see even more improvements in the weeks and months to come. That's the nature of what we do. I always said that it's a process, and the process sees growth over time. So what you're seeing is absolutely normal, and you can expect more in the future.
A large number of fans are traveling tomorrow, more than 50 buses from Tanzania to Malawi by road. What is your wish? What is your word to Wananchi?
I'm repeating myself all the time, but I'm strongly believing what I say in the fact that everything you do is for the fans. The support they give us, for me, means everything. If it's not for the fans, football doesn't mean much. And it's especially more true with our fans, because I strongly believe we have absolutely amazing fans. So to answer your point, we're extremely happy that they're traveling to see us. And we're going to do our very best, not just in that game, but in the two games coming, to make sure that they're proud of us and happy with what we do.
I wish all the best.
Thank you.
Thank you. Huyo ni Coach Romain Folz akizungumza na Yanga TV hususan kuelekea mchezo wa tarehe 18 dhidi ya Silver Strikers pale nchini Malawi. Kikubwa ambacho amekizungumza hapa ni kuhusiana na maandalizi, akisema yes, maandalizi yanakwenda vizuri kabisa na namna ambavyo wachezaji anawatrain, bila shaka ana imani kubwa sana na kikosi hiki, mbali ya kuwa baadhi ya wachezaji hawakuwepo katika kikosi kwa maana walikuwa katika timu zao za taifa. Na nimemuuliza kumekuwa na maendeleo mazuri sana ya performance za wachezaji, lakini morali uwanjani, kipi kimesukuma hivi? Ananiambia ni namna ambavyo benchi lake la ufundi linajitahidi kila siku kuhakikisha wanawasaidia wachezaji, wanasaidia kuhakikisha wanaweka mbinu tofauti tofauti ili mambo yaendelee kuwa sawa katika kikosi chetu cha Young Africans. Na mwisho nikamuuliza kuhusu namna ambavyo yeye anatamani kuona na kipi anazungumza juu ya swala la mashabiki wa Young Africans, mabasi zaidi ya 50 yakitoka Tanzania kwenda Malawi kwa ajili tu ya mchezo wa kimataifa huu dhidi ya Silver Strikers. Anasema kama ambavyo yeye husema kila siku, kila kitu timu inafanya kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya wananchi, na ana imani kubwa na ana furaha kubwa kwenye kile ambacho mashabiki wanakifanya, hasa kusafiri umbali mrefu kwenda kuwatazama na kuwasapoti wachezaji wake. Ana imani mambo yatakuwa mazuri na anawashukuru sana, anawatakia kila la heri pamoja na safari njema. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoka, na hii ni Yanga TV. Bye bye.